Timu ile inaongozwa na babu, bibi, mjomba, shangazi, shemeji. Sasa hawa wakitaka pesa za usajili lazima waitane wakae section chamber, wazungu wanaita section chamber.
Ndio nini hiyo?
Section chamber ina maana mnaenda kukaa kwenye uchochoro. Wewe hujaona wakati tunajiandaa kwenye mechi ya juzi hii tulikuwa tunacheza pale. Tuliwamba mbili. Walikaa Mudi, alikaa na watendaji wengine, ila Mangungu sijama wanamtenga maskini wa Mungu, yani wale watoto wana dhambi wale. Wamekaa kwenye uchochoro ule hamna hata maandi. Wewe uliitwa kwenye kikao kile. Inatakiwa wanaofanya vikao kama vile waandishi wa habari muwepo ili mjue wanaongelea. Unajua watoto wa Mudi ndio kigundua kwamba ile timu anafeli wanaona aibu. Watuulize sisi tulipitiaga nyakati zile tukaitisha ile wanaita bakuli ile wakatucheka watoto mnakumbuka mwenyewe wenyewe mpaka tukaichangia ile klabu mpaka ikaja kusimama mwi. Ndio maana mpaka sasa hivi tunarusha mwendo wa mateka mikono juu, unaona bana. Lakini watoto Mudi wanaona aibu kutamka tuwachangie. Yani wakitamka, mimi ningewapigia rafiki zangu akina Leonard Luzio akina Benedict Loto kwamba muwachangie hawa watu wamefelia, wazungu wanaitwa wamefelia. Yani ukizungumza wamefelia, yani ukifeli kizungu, yani hiyo ni kitaalamu, lakini sasa ni mtu chakubanga wamefelia.
Wamefelia.
Sasa wanashindwa kutamka tuwachangie, waseme tu tuwachangie. Sasa mimi mchango wangu huu hapa, waambieni mimi nimeweka vikombe Mosi kama ulivyoona ataenda kuuza uji wa mchele na wa nini na waulezi.
Sawa. Sawa.
Waambieni nimewahifadhia sasa kwenye nani, unaona hii? Waambieni watoto wa Mudi vikombe vyao vikomu. Jamani Yanga tunakula la jamani, watoto wa Mudi 2024 vikombe vyao viko hapa.
Sawa, leo sawa. Leo mmemuona Mashaka Kapingu mzee wa UTOPOLO kaja kivingine kabisa. Mambo yake leo amekuwa ni mengi kweli kweli, amekuja hapa na vikombe. Mimi nikajiuliza leo imekuwaje, mbona tena vikombe? Naona chupa ya chai, sijui wengine wanakea uji. Sasa yeye anakwambia katoa maelezo mwenyewe yote, bila shaka hapa amejitosheleza. Kaja kuwapa watani wake Simba Sports Club. Cha udongo ni cha Ahmed Ally peke yake jamani, walobaki wote vya plastiki. Sawa, mimi ni Jeni kisha inalia nyuma ya kamera ni Yusuf William na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market, horofa ya kwanza kule Oysterbay. Fika pale, agiza gari yako na iwe ni gari ya ndoto zako, basi maisha yanakwenda vizuri kabisa. Tunamalizia malizia hapa mzee wa UTOPOLO, naona sasa hivi timu zinatoka huko zinakuja kujifunza kwenu.
Ayaya, tena nitaka kusahau, umenikumbusha kitu murua, kitu mjarabu. Alafu sasa usiseme zinatoka huko zinakuja kujifunza. Zinakuja kujifunza kwa nani? Yaani nitakuwa umalizia hapo.
Kwa Yanga.
Itakuwa useme bwana nimeona mmepata ugeni mkubwa kutoka Everco Mupao Kongo huko. Tumeona uongozi wa TP Mazembe Tupisa. Bwana amekuja makao makuu ya Dar es Salaam. Wamekuja kuangalia kuna vikombe pale mpaka kabati juzi nimeenda limependa upande.
Limeenda upande.
Nitakusahau.
Umeelemewa.
Yaani kile kikombe cha mara 30 kombe lishapinda hivi. Sasa cha 29. Sasa kuna kikombe cha mara 30 na kwa taarifa ambayo nimeipata kutoka kundi langu la Wanyaru Gang Star Group, nasikia wale watu hawataondoka mpaka tarehe 28 tutakapokabidhiwa kombe na Mama Samia Suluhu Hassan, Benjamin Mkapa, hawaondoki.
Hawashuhudie.
Wamekuja kujifunza kupitia kwa Engineer Hersi na ni mwenyekiti, usisahau, mwenyekiti wa vilabu vyote duniani. Sasa
Sio duniani bana, si Afrika.
jamani, unapozungumzia Afrika ina maana unakwenda Kongo, unaenda Burundi, umerudi Tanzania. Lakini unaposema barani Ulaya, hata kule kina Ronaldo Fernandes Bernabeu kule wanataka kuja kumuuliza engineer, unafanyaje fanyaje mpaka klabu hii mpaka sasa hivi inatandaza soka safi. Ninapozungumzia soka safi, usiniulize mimi, muulize Mama Mary. Blockbuster ya Aziz Ki, pila winome pila uyangasule. Mwisho wa siku mpaka refari amekataa kwenda kuangalia VAR, kwamba VAR kule ilishaandika one goal Yanga goal weka kati, lakini kwa sababu refari alikuwa chakubanga chakubanga amekwenda kuangalia VAR. Sasa ukitaka ujue kwamba Engineer Hersi ni moja kati ya mwenyekiti wote duniani ni Engineer Hersi, na ndio maana wale wameamua kuja kujifunza wapate mafunzo. Na ndio maana hata Mangungu mimi namshangaa, sema Mangungu mimi siwezi kumlaumu sana kwa sababu wanamtenga kwenye vikao, wanamtenga kwenye mechi.
Wanamkubali sana Mangungu.
Katika watu ambao namkubali Mangungu, sijaelewa sababu na kisa watoto wa Mudi kwa nini wanamtenga mzee wangu Mangungu. Bwana, na ndio maana unakuta watoto wa Mudi, unajua duniani kote. Unajua juzi juzi unakumbuka tunakwenda kucheza ile mechi ile.
Tuliwakabidhi wazee duniani kote, bila wazee unapata laana. Alafu mzee huyu laana yenyewe sio mpaka kupige kwenza, akikuonyesha kidole na kukupa laana, hiyo ni radhi tosha. Sasa na ndio maana watoto Mungu jua hajaelewa ujue kwa nini wanapata laana namna hii. Na ndio maana hata nafasi ya pili yenyewe wanaikosa kutokana mpaka sasa inaitwa mama tatu, alafu yule mwenzake anaitwa mama pili. Sasa wanaikosa kutokana na laana ya Mangungu, kwa sababu Mangungu hawajui watoto wake kwanza uwanjani anachezaje chezaje. Sasa tangia amemtishia Benjamin Mkapa, nakumbuka alitoaga sare na Mungu Benjamin Mkapa, wakamtembezea kifurufumbi cha mawe akamsababisha mpaka leo anavaa helmet ya bodaboda kwa sababu Mangungu hujapishana naye.
Nani huyo? Anavaa helmet?
Hey, walichezaga na nani wale? Nani wale na Mungu wale? Nakwambia ametoa sare wakamtembezea kifurufumbi cha mawe. Mechi imeisha saa 12, Mangungu amekuja kutolewa saa 7 usiku na defender pale. Mpaka leo akiona jezi nyekundu ya mtoto Mudi yuko nyuma, anakwenda kwanza pembeni. Tena kama kituo kipo polisi karibu karibu na kituo cha polisi kipo karibu karibu, Mangungu anaingia kituo cha polisi anaenda kujihifadhi.
Sawa, subiri kwanza.
Mara anaweza akamtembezea kifurufumbi cha mawe tena.
Mzee wa UTOPOLO, tumalize na hii hapa kwa sababu wewe tunaweza tukakaa hapa tukakesha tukatumia wiki nzima kuongea na tusimalize. Nataka tumalize na hii hapa. Unatamani sherehe za ubingwa zifanyike wapi na zifanyikaje yani za mwaka huu?
Kwa taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa Wanyalu Gang Star Group kwamba tutatoka kwanza tunaenda kutalii baharini. Yaani safari tunaenda tunachukua boti ile, tunaenda kukaa katikati ya Nungwi pale, tunakuwa tunasherehekea pale. Kwa sababu ingekuwa ni mkoani kwamba tungechukua kombe la Golden Leaf pale International, Mwalimu Nyerere International, alafu tunafanya parade. Lakini sasa kwa sababu mechi tunakabidhiwa hapa, kwa taarifa ambayo nimezipata kwa ngazi za juu kwamba kombe tukilichukua pap akitukabidhi Mama Samia pale, tunalihifadhi kwanza Benjamin Mkapa, alafu tunalidamkia. Nasikia kwa haraka haraka nasikia tukilihifadhi pale, nasikia inaleta miziki yote ya duniani inafungwa pale. Tunakesha nayo kama unavyoonaga nani Mwenge unavyokesha. Tunakesha nalo lile kombe pale Benjamin Mkapa, full kujiachia, full bata. Ukisikia watu mwendo wa banjuka juu ndio siku hiyo tarehe 28. Na ndio maana washauri watu tarehe 28 nyumbani acha mifugo tu, ila ukiwa binadamu tuende Benjamin Mkapa, kuna full burudani mtoko huo. Kwa hiyo tukimaliza hapo siku ya pili yake sasa tunachukua ile kombe la Golden, gari yetu ile kama kawaida, ile ya Golden Leaf ile lotion mbili ile, tunakuja nao tunatembeza.
Gari je ile ile?
Nasikia imeboreshwa sasa hivi na lotion tatu. Yani ina maana yale magorofa Kariakoo ile gari wakati inapita magorofa yote lotion tatu.
Ndio zinaitwa nini hizo? Lotion.
Lotion tatu. Kwa hiyo sasa ile gari imeboreshewa sasa. Nasikia safari zitakuwa hizi mbili. Gari moja linapanda kombe peke yake la Golden Leaf. Alafu gari la pili wanapanda wachezaji, zote zina lotion tatu tatu. Ina maana tukipita pale Kariakoo mpaka pale Msimbazi, lile jengo la watoto wa Mudi tutakuwa tunaliangalia chini, maana gari ni refu sana. Juu kabisa huko. Unaona bana? Kwa hiyo unaona duniani lazima tupite pale, lazima tuende tukakere kidogo.
Mnapita hapo Msimbazi.
Lazima tuende tukakere kidogo, maana unajua jirani unavyomuona anateseka, alafu tunaenda tuwalingishia pale kwamba jamani mnaoneni kombe la Golden Leaf. Kwa alafu nyinyi likombe tangia waanze kulizamini hao NBC, alafu benki kombe linatoka benki. Unaona, alafu makombe yote ya Yanga ambao wanaichukua msimu huu yote yanatoka benki. Ukija CRDB Federation Cup, ya wewe limetoka benki. Ukija NBC anatokaje kwa mfano EF nusu finali, mimi rais wote Tanzania na kwenda mkoani Arusha kesho kutwa Jumamosi.
Hilo pia litakuwa lenu.
Naondoka mimi nafunga safari kwenda kumkunguta nani yule nani EF yule nusu finali hiyo. Alafu mtu ambaye nilikuwa namtaka kwenye michuano mtoto Mudi sema akanikimbia mimi. Sasa kuna mtu wangu ambao nina hasira na ghadhabu pia, Azam AK mfunga madishi. Nataka kwenda kumuuliza pointi tatu alizichukuaje mnamo kwenye ligi. Unakumbuka alituambaga yule Azam yule mfunga madishi anajifanya anapila koni, pila ice cream si pila koni AK funga madishi. Unakumbuka alitupigaga pale mpaka majeruhi ya Pacome yakaanzia kwao, majeruhi ya yao jeshi yakaanzia kwao.
Ni kweli?
Sasa yani katika mtu ambaye ukisikia kwamba ilichocho wapitaji akikatiza tutakavyomwamba yule mfunga madishi. Tena Babati huko nakwambia tena tunakwenda Jumapili, tunajua kabisa mfunga madishi tayari kashatangulia finali. Kwa sababu mfunga madishi kwa taarifa niliyokuwa nayo nasikia anacheza Jumamosi, anacheza na wale Coastal Union. Sasa naomba asinikimbie. Sasa ukisikia kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata ni wale wafunga madishi. Nitakacho kwenda kumfanya yule mama. Tena nikiona kapita yule, yani nakwenda kwa nguvu zote mkoani Arusha kwenda kuanikiza kinazizi ki blockbuster zile zinazopigwa zile pila uinome pila uyangasule, kwamba nikanyagie huyo kiumbe, yani yule mwana kulitafuta mwana kulipata. Na ndio maana nimekwambia sherehe hizo za ubingwa tunatoka pale tunasikia jiji zote siku lazima magari yote yatupishe kwanza. Jiji tunatawala sisi. Tukitoka pale tunakwenda Kibada, Mbagala, tunarudi huku nani huku Mbezi huku Makanyagawile huku Tegeta huko kote tunapita huko Gongo la Mboto kote. Tukirudi tunaenda kupaki katikati ya Nungwi baharini. Katikati ya Nungwi baharini. Unajua mle kuna malaika na kila kitu. Nimekwambia Yanga hii ni fulu shangwe. Yaani lazima tunataka watoto wa Mudi mpaka nchi wahame.
Sawa.
Mara 10 mfululizo tunachukua ubingwa wa Golden Leaf.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa. Mzee wa UTOPOLO, umemsikia hapo Mashaka Kapingu Ana rap huyo, anakwambia na geng yake ndio ambayo inampa kila taarifa ya kile ambacho kinaendelea katika ligi kuu ya NBC, ikiwa tayari Yanga Sports Club ni mabingwa ikiwa ni mara tatu mfululizo.
Mabingwa mabingwa.
Mambo yamekuwa ni mengi sana. Yanga wanatamba kwelikweli, na hii ni baada ya kumfunga Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu kule Turiani goli 3-1. Wanasema hawana huruma hawa. Mimi naitwa Jenny, kisha aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Usisite kupita pale Mpenja Baba Shop kwenda kujiweka sawa, lakini pia kupita Vunja Bei kuhakikisha ya kwamba unaenda kujipatia viwalo vikali, t-shirt, jeans, vipensi, vibegi. Watoto mjini wanakuambia hakuna kupitwa na lolote, nenda na wakati. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote, Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.